Somo letu la leo lina kichwa kinachosema usingizi wenye amani. Tuombe kidogo. Baba yangu na Mungu wangu, njoo unene nasi, maana sisi watumishi wako hapa Nyamongo na huko kwenye vituo maharia na wafuatiliaji wetu wa njia ya redio na njia ya mitandao ya kijamii wako tayari unene nao. Tafadhali nena nao, lakini mwisho sifa zikurudie wewe katika jina lake Yesu Kristo, amina. Watu wanatamani kuwa na usingizi ambao umetulia, usingizi ambao hauna, si usingizi wa kimang'amung'amu. Anajua Kiswahili sio kigumu Tanzania. Unaposema usingizi usio wa kimang'amung'amu, usingizi uliotulia, ndio usingizi wenye amani. Ni ule usingizi ambao mtu anakwenda kulala, alafu akiamka unamsikia akisema ya kwamba usiku umekuwa mfupi sana, nimelala fofofo, hata sijui nimesinzia saa ngapi, sijui nimeamka saa ngapi, maana usingizi ulikuwa mtamu, ulikuwa wenye amani. Nikuone kabla sijaendelea. Unajua huwa unafanya makosa wewe, hata wewe kwenye kituo mahali unapoambia watu mimi nililala saa 4, ni mwongo. Hukulala saa 4, ulipanda kitandani saa 4. Saa ngapi umesinzia? Mungu peke yake ndiye anayejua. Nikaamka saa 12, mwongo kama sio mwongo mkubwa. Hukuamka saa 12, ulifufuliwa muda Mungu aliyotaka. Saa 12 ni wakati fahamu zako zilipoanza kurudi. Nitumie lugha ambayo itakusaidia kuelewa somo letu la leo. Unaposema nimeamka saa 12, na basi ungesema niliamshwa saa 12. Kwa kweli unachosema nilifufuliwa saa 12 asubuhi. Bwana apewe sifa. Njoo pamoja nami katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 4. Mwanzo 3 mstari wa 4. Mwanzo 3:4 ni fungu tunalolifahamu. Anasema hivi katika Mwanzo 3:4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ukitaka endelea la 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Lakini katika Mwanzo 2 mstari wa 17 Mungu alitangulia kusema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile wewe, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa kuna ubishani hapa. Mungu anasema ukila matunda hayo utakufa hakika. Alafu Ibilisi aitwaye Shetani naye anasema hakika hamtakufa. Lakini wapendwa mlio kwenye vituo maharia na sisi hapa Nyamongo, ukweli ni ule ule kwamba kwa hakika leo tunakufa. Angalia, mara baada ya dhambi kuingia, haikuchukua muda kifo cha kwanza kikaonekana. Lakini kabla ya kifo hicho, au twende hapo kwanza, Mwanzo 4 mstari wa 8. Mwanzo 4 mstari wa 8 anasema hivi katika Mwanzo 4 mstari wa 8 anasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Yaani haraka haraka hivi maskini, kifo kimeanza kuingia, na shetani alidanganya kwamba hakika hamtakufa.
Amekufa basi? Mbona Kaini amemuua ndugu yake? Mbona Habili amekufa kama hakika hatufi? Kwa hivyo kifo kikaanza kuingia na wanadamu wakaanza kufa. Angalia kinachotokea mtu anapokufa ni nini hasa? Naelewa tangu mwanzo huu ninazungumzia usingizi wenye amani, na hapa nisije nikakupoteza, nazungumzia usingizi wa muda kabla Yesu hajaja kukuamsha tena. Unaweza ukakiita kifo, na kwa kweli ndicho maana yake, ya kwamba unapokwenda kulala na wakasema amekufa, unachofanya ni kulala. Na Paulo anaandika anasema, muda si muda, punde kufa kutapita, maana wafu watafufuliwa tena wapate kuwa hai tena. Kwa hivyo nataka unielewe rafiki yangu kwenye kituo Maria, na wewe msikilizaji wa redio na unayefuatilia katika mitandao ya kijamii, tunaposema usingizi wenye amani, hapa anza kuelewa tunazungumzia kulala usingizi wa mauti, lakini ulale kwa amani. Sema amina kama umenielewa. Mtu anapokufa ni nini hasa kinatokea? Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema hivi. Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hiyo ndio kanuni, hiyo ndio formula ya kwamba Mungu anachofanya ili kiumbe kitokee, ninakurejesha kwenye uumbaji ulivyotokea, ili wewe na mimi uwe hai. Mungu aliinama, yaani hata nikimwona kwa macho ya kiroho anainama kuchukua udongo, bado huo ni upendo. Mungu kuinama kuchukua udongo ni upendo. Alafu anaufinyanga, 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 pua ikae hivi, macho yakae hapa, mdomo ukae hapa, na mikono na miguu. Mwandishi wa Zaburi anasema, angalia, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Na kwa kweli karibu mashine zote, huenda niseme zote, zinazotengenezwa na wanadamu leo, zinazovumbuliwa na wanadamu, ni wanaiga tu mwanadamu mwili wake unavyofanya kazi. Baada ya Mungu kumfinyanga huyu mwanadamu, akamweka hapa mbele yake. Kumbuka, baada ya kumfinyanga akaniona hapo mbele yake, ninaruhusiwa kufikiri kwamba ningekuwa na Mungu siku hiyo, ningemwona anamwangalia mdoli fulani, kama watoto wanavyofinyanga udongo. Nakumbuka zamani hizo tukiwa tunachunga na wafugaji wanaelewa, ili kusogeza masaa machungani, tunafinyanga ving'ombe hivi vidume, alafu tunakaweka kwenye jua, alafu kakauke, alafu na unafinyanga wa kwako, alafu tunapiganisha, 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 baadaye mmoja anavunja wa mwenzake, na hapo vita vinahama, vinakuwa sio mchezo tena, mnaanza kupigana wenyewe. Sasa Mungu yeye akafinyanga kiumbe atakachokiita binadamu, akakiweka mbele yake, akakitazama, akakiangalia, akasema kanapendeza, lakini mbona kametulia tu, mbona kasogei, hakafumbui macho, hakana namna ya kunyoosha mkono. Akakainua tena, ndio, njoo pamoja nami, fikiri, njoo pamoja nami kimawazo na kwa mawazo ya kiroho na kwa macho ya kiroho unamwona Mungu akiinua hiki alichokifinyanga na anapanua mdomo na anapulizia pumzi kutoka kwa Mungu, anapulizia. Baada ya kupulizia pumzi ya uhai, sio pumzi ya baiskeli, wala ya kujaza kwenye tairi ya gari. Mungu akaona kile kiumbe sasa kinaanza kutembea, mishipa inaanza kuruhusu damu imiminike, mapafu yanafanya kazi, moyo unafanya kazi, macho yanaona. Mungu akakitazama akasema, ama kweli nimekitengeneza kwa mfano wangu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana anasema msiharibu miili hiyo, maana ndani yake Mungu aliweka pumzi yake. Kwa hivyo Mungu yuko ndani yake. Maana unapoweka pumzi ndani ya kitu, ina maana wewe mwenyewe uko humo. Na kwa hivyo Mungu akakiumba kiumbe hiki. Sasa rafiki zangu, kinachotokea mtu anapokufa ni kwamba hivi vitu vinatengana. Pumzi ya uhai tutasoma baadaye, inamrudia Mungu aliyeitoa, na mwili unabaki kama udongo. Na sisi tunakuja wachungaji, tunasimama, tunatazama, hata hatukuiti kwa jina lako tena, tunasema hii ni maiti ya mchungaji Godwin Lekundayo. Nitumie mfano wangu, maana wengine hamtaki kutajwa kwenye habari ya kufa. Jina limepotea, limeongezewa jina marehemu, hayati, ni maiti. Halafu mnaangalia tena kwa kuogopa yule yule mliyekuwa mnamshika mkono, mnafurahi naye, mnatabasamu, mnacheka naye, sasa mnakimbia. Wakupe adhabu ya kukaa na maiti kwenye chumba usiku kucha, utasimulia, utakuja kusema umeona vitu ambavyo kwa kweli havikuwepo, ni mawengewenge tu kichwani. Lakini basi ikishatoka pumzi ya Mungu, binadamu huyu anakuwa si lolote si chochote. Zaburi 146 mstari wa 3 hadi wa 5. Zaburi 146 anasema katika mstari wa 3 hadi wa 5, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Narudia mstari wa 4, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Yaani mwanadamu akishakufa pumzi inatoka, halafu mavumbi yanabaki. Ndio maana Mungu anatuonya usiweke tumaini lako kwa wanadamu, maana huyu mwanadamu unaweza ukadhani atakusaidia siku zote, lakini maskini, kumbe maisha yake yakifika mwisho, pumzi inaondoka, mwili unabaki kuwa mavumbi, hawezi kukusaidia tena. Anasema mawazo yake hupotea, mawazo yake hupotea. Hebu tuendelee kuangalia fungu lingine katika Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6. Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Anasema walio hai wanajua ya kwamba kuna siku watakufa. Na nikukumbushe unayenisikiliza, unayeniangalia, hata wewe na hata wewe Hapa Nyamongo, hata mimi ninapaswa nijue ya kwamba kuna siku nitakufa, kuna siku utakufa wewe, na utakufa kwa njia moja kati ya hizi tatu. Moja, unaweza ukafa kwa ugonjwa ukiwa mwerevu mwerevu, utakufa kwa ajali, ukikwepa ajali utakufa kwa uzee. Walio hai, ili mradi vichwa vyao viko kamili, wanajua ya kwamba kufa watakufa, kuna siku watakufa. Hata we katika kituo Maria na sisi hapa, ipe miaka 150 tena hapo nimeweka namba kubwa, sisi wote uko kwenye vituo Maria ndio, na sisi hapa tutakuwa hatupo tena, hata vitoto vilivyo tumboni. Tumeleta jeneza, tunasema tuimwimbie nyimbo za mwisho, tumfanyie dua za mwisho. Usijidanganye. Tunapokuwa na jeneza mbele yetu, tunapohubiri wakati wa mazishi, hatuhubiri ili marehemu asikie. Maana hasikii. Acha neno la Mungu liwe ndilo lenye ukweli, kwamba wafu hawajui neno lolote. Mkimtukana tukana hasikii, mkimsifu hasikii. Bahati mbaya huwa akisha kufa mtu, hata jambazi lililosumbua watu, utasikia kwenye wasifu wa marehemu, alikuwa mwema sana, alikuwa mwema, hapiti mtu. Na kweli alikuwa hapiti mtu, maana lazima wachomolee njiani, lazima wachomolee. Lakini ukweli ni kwamba huyo hasikii lolote. Sifa mnazomnundikia hasikii, hasikii. Tunahubiri, tunafundisha kwa kirefu na kwa muda wa kutosha, ili watu wakumbushwe. Tunakumbushana kwamba na sisi kifo kinatusubiri. Bwana apewe sifa. Wafu hawajui neno lolote. Acha kupamba habari ya marehemu. Mara wengine mnasema sasa ameshapokelewa. Umemwona akipokelewa? Mara wengine wanasema Mungu umweke pema peponi. Pema peponi eh. Na huku Mungu anasema pumzi inamrudia Mungu na mwili unarudi, mavumbi yanarudi kaburini. Pema peponi, pema peponi ni wapi hapa? Maana mafungu tutakayosoma baadaye yataonyesha wafu wapo makaburini hadi Yesu arudi kuja kuwafufua. Hakuna habari ya kwenda pema peponi. Pema ni wapi? Na kama pangekuwa ni pema, Yesu anaporudi kuja kuwafufua waliokufa katika jina lake, yaani ina maana wanarudi kutoka peponi, wanaingia kaburini ili wafufuliwe tena. Umweke mahali pema peponi. Labda kama hapa kaburini ndio unapaita pema peponi, lakini kama neno la Mungu ndilo linatakiwa lituambie ukweli, hakuna chochote cha kusema amewekwa pema mahali panapoitwa peponi. Acha neno la Mungu liseme. Yohana 5:25 anasema katika Yohana 5 mstari wa 25, nitaruka niende mstari wa 28 hadi 29. Yohana 5:25 anasema hivi: Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Mstari wa 28, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Anasema saa yaja, na kwa kweli hiyo saa sasa hivi anasema ipo, ambayo walioko makaburini wataisikia sauti yake, na watakaposikia sauti ya Mungu watafufuliwa ili waweze kuhukumiwa. Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini, angalia, angalia, anasema wote, kwa maana ya wema na wabaya, wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ajili ya ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ajili ya ufufuo wa hukumu. Saa yaja. Na uzuri ni kwamba ili Mungu wetu, najua Mungu wetu anatupenda sana, ili atupe mfano, nina maana atupatie kielelezo, nina maana afanye jaribio, nina maana ili atuzoeze kwamba kuna siku Yesu ataita na walio makaburini watamsikia. Siku moja alikuwa ameitwa na dada zake Lazaro, maana Lazaro alikuwa amekufa, tena amekaa kaburini siku nne Lazaro, na Yesu anaitwa. Na baadaye wanafunzi wake wakamwambia, sasa tunaenda wapi? Huenda watakuua. Anasema haina neno, twende, kazi hufanywa nyakati za mchana. Na walipofika dada zake na Lazaro wakasema, oh Bwana, ananuka sasa, amekaa hapo kaburini siku nne. Kwa lugha rahisi, si lolote si chochote, ameanza kuoza. Lakini Yesu akasema, subirini tu muone utukufu wa Mungu. Akasimama pembeni mwa kaburi na akaita. Angalia, angalia mtazamaji na msikilizaji, Yesu alimuita Lazaro kwa jina lake, akasema, Lazaro, njoo huku. Asingetaja Lazaro njoo huku, angesema tu njoo huku bila kutaja jina. Watakatifu wengine wote walio makaburini wangeinuka, maana wangedhani kila mmoja angesema na mimi nimeitwa, lakini anamtaja kwa jina lake. Bwana asifiwe. Kama zoezi la kutuhakikishia atakuwa na uwezo ndio wa kutuita na sisi ndio siku ile atakapokuja, ili tuamke, tufufuke, tumsikilize. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tuendelee kuangalia mafungu mengine. Twende katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 13. Tutasoma wa 13, tutaenda hadi wa 17. Anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi Farijianeni kwa maneno hayo. Bwana asifiwe. Anasema tusihuzunike kama wengine ambao hawana matumaini. Nisikilize ndugu mtazamaji na msikilizaji. Ikiwa kuna kosa utakalofanya ni pale unapomkuta mtu anaomboleza, analia, amefiwa, ana uchungu, na moyo umejaa simanzi, halafu wewe sijui ni mzee wa kanisa, sijui ni mchungaji, unamwambia jamani, mbona unalia kama ambaye sio Mkristo? Usithubutu kusema hivi. Moja, hujui anachopitia. Usimdanganye kwamba najua unachopitia, najua unachopitia. Hujui, anayejua anachopitia ni yeye. Sema amina. Ngoja ufiwe wewe sasa, hata ungekuwa mchungaji, hata ungekuwa mchungaji kiongozi, ikunyokee. Mmoja alikuwa anawafariji watu, akasema msilielie hovyo jamani, sisi ni Wakristo. Ilipompata akaanza kulia, watu wanamwambia ulituambia tusilie, mbona we leo unalia? Lakini kinachosemwa hapa, pamoja na majonzi ndio, pamoja na maombolezo ndio, pamoja na huzuni, tusijisahau kwamba bado kuna tumaini. Kuna tumaini ng'ambo ya kaburi, bado kuna tumaini. Kwa hivyo tusikate tamaa, yaani tusifike mahali kana kwamba kaburi ndio mwisho. Tuendelee kukumbuka ya kwamba hata hivi kutakuwa na matumaini baada ya kaburi. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi 54. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi ule wa 54. Naamini umefika ndugu mtazamaji na msikilizaji. Wakorintho anasema mstari wa 51, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, haleluya, na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Mstari wa 54, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liloandikwa, mauti imemezwa na kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Anasema ukweli ni kwamba hatutalala sote. Angalia, angalia, anarudi kwenye ile lugha niliyoitumia. Kichwa cha somo letu kilikuwa kinasema usingizi wenye amani, naye anatumia lugha hiyo hiyo, hatutalala. Hatutalala sote, lakini wote tutabadilishwa. Sema amina. Anasema watakaofufuliwa watabadilishwa, tutakaokutwa hai Yesu ajapo mara ya pili tutabadilishwa. Anasema ni kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Sema amina. Ili huu, unajua wakati mwingine ninapokuwa naoga naangalia mwili wangu kwa ajili ya shughuli nilizofanya utotoni za kuchunga na hivi mazingira ya kazi, nina makovu mengi hutapenda hata kuyaona, lakini huwa nayangalia alafu nasema kwa hiyo so what, acha yawepo, maana huu mwili utakuja ubadilishwe. Haleluya! Yaani nafuraha hiyo kwamba yuko Mungu mwenye upendo. Mwili siendi nao mbinguni. Haleluya! Huu mwili kufumba na kufumbua, Yesu kitendo cha kuonekana angani ataubadili, ili huu wenye makovu uvae mwili mwingine usio na makovu, huu wenye kuharibika uvae mwili ambao hauharibiki, huu wenye kuugua uvae mwili ambao hauugui, huu wenye kufa uvae mwili ambao hautakufa, huu wenye kusikia joto na baridi uvae mwili ambao hautasikia joto wala Ndio, atanipa mwili mwingine, ndio, ataniletea mwili unaofaa kwenda kukaa mbele za Mungu na kutazamana naye, mwili ambao umejaa utukufu. Siwezi kuogopa kuwa mbele zake, kama wana wa Israeli walipoambiwa Mungu atakuja kama mlivyodai, waliposikia ngurumo na matetemeko wakaogopa, maana wana miili yenye kuharibika. Hatutakuwa na miili yenye kuharibika. Sema amina. Tutakuwa na miili ambayo tutakaa mbele za Mungu wetu na tutasema Mungu wetu amekuwa mwema. Tazama, tunaweza tukakaa mbele zake bila kupatikana na jambo lolote lililo baya. Twende katika mafungu mengine, Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Yohana 11 mstari wa 25. Njoo pamoja nami katika Yohana 11 mstari wa 25. Anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa milele. Huyu ni Yesu alikuwa anaongea na kina Mariamu, Martha na dada yake Mariamu baada ya Lazaro kufa, na Yesu amemwalika, amefika kwao. Lazaro yuko kaburini. Lazaro ambaye vitabu vile wanavyovisoma sana Waadventista wa Sabato vilivyoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White vinasema ndio Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu kiasi kwamba wakati mwingine Yesu aliposumbuliwa na wazazi wake Yusufu na Mariamu, nao kama wanadamu, maana nao walikuwa wanadamu, wakijaribu kumwambia, lakini nao umezidi, ujaribu kupooza, usio unawakosoa sana wakuu wa dini, ili na sisi hali yetu iinuliwe inuliwe. Wakimsonga hivyo, anaondoka Lazaro, na maana anaondoka Yesu, anaondoka, anaenda analala kwao Lazaro. Sema amina. Kwa hivyo hapa wanapomwambia kwamba rafiki yako amelala, wana haki ya kumwambia ni rafiki yake, ndio maana walizoea kumwona Lazaro akiwatembelea. Nina maana Yesu akimtembelea Lazaro hapo nyumbani, na wanafurahia ile fellowship kwa pamoja. Sasa rafiki yako ambaye ulikuwa ukimtembelea hapa na mnafurahi pamoja, mnalala pamoja, amelala mauti. Na Yesu anasema, nisikilize, nisikilize. Yesu anawaambia, oh, amelala mauti, msiogope, aminini tu. Nisikilize, nisikilize ndugu mtazamaji na msikilizaji, nisikilize. Nafikia sehemu tamu sana katika hubiri hili, na unapoona inakuwa tamu usishangae nimemaliza nikakuacha ukiwa hujajua nimemalizia. Yesu anawaambia dada zake Lazaro, wala msiogope, maana huyu rafiki yetu amelala tu. Labda nirudi nyuma, anawaambia wanafunzi, rafiki yetu Lazaro amelala, twendeni nikamwamshe. Na wanakuja naye, wanakuja, anasimama pembeni mwa kaburi, ndio, na anaita Lazaro, anamwamsha kama alivyosema. Lazaro anatoka kaburini. Kwa macho ya kiroho na masikio ya kiroho huwa ninamwangalia Yesu akimtazama mtoto wake wa kike au wa kiume ambaye amekuwa mwaminifu mbele zake siku zote. Nina maana siku zote alijituma na anatumia mali zake kwa kazi ya Mungu, na anakuwa mwaminifu, ndio, na anatunza mapenzi ya Mungu, ndio, na lolote Mungu na hasa Yesu analohitaji afanye, anafanya kwa uaminifu, anaweka bidii zake katika kazi ya Mungu. Ninamsikia Yesu Akimwambia huyu mtoto wake, mwanaye au binti yake, anamwangalia na anajua ya kwamba muda umefika ili akalale. Nina maana kulala usingizi wa mauti. Na Yesu anamwangalia, anamwambia, mwanangu, binti yangu, imetosha. Unajua ndugu mtazamaji na msikilizaji, namfananisha na mama mwenye upendo au baba kule kijijini, maana mijini wana shughuli nyingi za kuangalia TV, hawana hata muda wa kukaa karibu na watoto sana. Mungu atuhurumie. Lakini namfananisha basi na mzazi yeyote, awe mjini awe kijijini, anamwona huyu mtoto huyu kavulana haka kabinti haka kamejituma siku nzima, nenda dukani, kamekimbia, kachote maji. Ndio maana nikapenda mfano wa kijijini, kamekimbia, kameleta maji, kalete kuni, kameenda, kameleta kuni. Tumesahau ulipoenda dukani, tulisahau kwamba chumvi imeisha. Anakimbia, analeta, hakatai lolote analoambiwa na wazazi. Jioni inapofika, huyu mtoto anaketi pembeni mwa jiko, anaota moto, na wazazi wanamwangalia na wanampenda, wanamuona jinsi ambavyo kwa shughuli alizofanya za siku nzima amechoka, amechoka, na anaanza kusinzia, anasinzia, anavutwa na usingizi, maana alikuwa mwaminifu, alijituma. Wazazi wenye upendo watakachofanya ni kumshika kwenye bega, wanasema mtoto wetu tunayekupenda, nenda ukalale. Wanamsindikiza, wanafungua mlango wa chumba chake, anapanda kitandani, halafu mama anamgusa kwenye shavu au baba, ulale fulani, Yohana, Yakobo au Luka au Petro au Maria, Esta, lala, nitakuamsha asubuhi, nitakuamsha asubuhi. Ndivyo ninavyomwona Yesu akiwafanyia watu wake waaminifu. Wametunza amri zake, wametumika kwa kazi yake kwa uaminifu, hawajatenga lolote, na wanapofika mwisho, karibu na mwisho wa maisha yao, Yesu mwenye upendo, ninamsikia kwa masikio ya kiroho akimwambia huyu mtoto wake mpendwa, mwanangu, binti yangu, ninajua shughuli ulizofanya, pumzika, pumzika, maana asubuhi ile njema nina uwezo wa kuja kukuamsha, nina uwezo wa kuja kukufufua, maana uwezo huo ninao. Bwana apewe sifa. Usingizi wenye amani. Ninapomalizia, usingizi lakini wenye amani. Ili unielewe vizuri, ndugu mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa njia ya mitandao, nazungumzia usingizi, kulala usingizi wa mauti, lakini kwa njia yenye amani. Watu walio wengi, kwa bahati mbaya, inasemekana wanapokaribia kufa, wako hapo juu ya kitanda. Acha wanaokufa kwa ajali, ni mgonjwa na anaona ya kwamba sasa kifo kinamjongelea, kinataka kumchukua. Wanasema mara nyingi utakuta anakufa huku kama alikuwa anang'ang'ana, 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 hata macho utasikia walio hai wanasema rudishieni macho, rudishieni, maana lilikuwa bado linakodoa, linakodoa. Anapambana asife, anapambana asife. Na wengine, nadhani mnaelewa nachoongea, kwenye vituo, wengine wakati wa kufa wanarusha miguu, wanarusha miguu, wanarusha mikono, kana kwamba hawataki kufa. Lakini mauti, mzee mauti naye anasema ufanye ufanyeje na kuchukua sasa. Heri wanaolala usingizi wenye amani. Ninamfahamu mama mmoja, nilimtembelea tu hospitalini, pale KCMC Moshi. Tena alikuwa mama wa mzee, mke wa mzee wa kanisa. Kisa chake sitakaa nisahau, kwa sababu alikuwa mgonjwa na ni kana kwamba Mungu alimpa ramani. Mungu huwapa ramani wampendao, wapenzi wake. Na huyu mama yuko kitandani, ndio ni mgonjwa, ndio, lakini kana kwamba Mungu amemuonyesha unaenda kufika mwisho. Unajua alichofanya? Ndio usingizi wenye amani. Rafiki yangu mtazamaji na msikilizaji, nisikilize kisa hiki. Alipojua kwamba anaenda kufika mwisho, akamuita nesi, muuguzi wa hapo hospitalini, akamwambia, sauti inatoka kwa shida, nesi njoo, nesi njoo. Nesi akaja akakaa karibu naye, karibu na mtu ambaye baadaye anakwenda kufa. Anamwambia nesi, anamwambia huyu muuguzi, mnafanya kazi nzuri na ya pekee, kazi yenu ni njema, mnavyotuhudumia hivi, na kushukuru mlivyo, na washukuru nyote, naongea na wewe kwa niaba ya wenzako, mlivyonihudumia vizuri, mnafanya kazi njema na ya pekee. Kazaneni, msiache kuingia katika ufalme wa Mungu, maana kazi yenu mnapofanya kwa uaminifu ni kazi njema na ya pekee. Sogea nikuombee. Mgonjwa anamwombea mwenye afya, akamwombea, akamwombea. Alipomaliza akanyoosha miguu yake, akaweka mikono vizuri, ndio akafumba macho, akalala. Usingizi wenye amani. Naongea kisa cha kweli. Asubuhi wanakuja mme wake na mabinti zake ambao nao ni watu wazima, wanamletea chai, kifungua kinywa, kitanda kiko tupu. Mama, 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 mama. Nesi anasema emu njooni, emu njooni. Yule nesi, emu njooni, emu njooni. Nimefanya kazi hapa zaidi ya miaka 20 hapa KCMC, sijawahi kumwona mgonjwa aliyekufa akiwa na amani kama mama yenu. Acheni kulia, inauma ndio, lakini mshukuruni Mungu, amekufa akiwa na amani nyingi. Tena ameniombea, akaeleza alivyomalizia historia yake. Je, wewe mtazamaji na msikilizaji, je, wewe unaifuatilia kwa njia ya redio? Je, wewe ambaye uko hapa Nyamongo na pengine uko nje ya jengo, kifo chako kitafananaje? Kitakuwa cha kupambana ili usife, ama utalala usingizi wenye amani? Maana ulishamchagua Yesu kuwa ndiye dereva wa maisha yako. Ndio, ulishamchagua Yesu kwamba Yesu ndiye mtawala wa maisha yako. Ndio, ulishaamua kwamba maisha yako utaishi kama Yesu apendavyo, kama Mungu apendavyo, na hivyo unaishi maisha yaliyojaa amani, na hata kulala kwako unalala usingizi wa mauti, lakini wenye amani. Inawezekana kuna mtu fulani hapo kwenye kituo maharia, kuna mama fulani, kuna baba fulani kwenye kituo hicho maharia hicho hicho, lakini kuna kijana fulani ambaye leo anatamani ayatoe maisha yake kwa Yesu. Ndio, anatamani ajitoe kwa Yesu ili aanze kutembea katika njia zake na hata ajiandae kwa ubatizo ulio mbele yetu siku ya Jumamosi. Lakini ili kujiandaa lazima utoe maisha yako kwake, ili tu maisha yako yatakapofika mwisho, wewe kama huyu mama niliyetoa kisa chake, ulale ukiwa na usingizi wa amani. Narudia, inawezekana kuna mtu fulani katika kituo maharia, lakini hata hapa Nyamongo, ambaye anatamani Yesu amwezeshe, ingawa amekuwa anatembea na Yesu, Lakini anatamani Yesu aendelee kumwezesha aishi maisha yanayompendeza, ili siku ya kulala kwake mauti alale akiwa amejaa amani tele. Huenda huyo mtu ni wewe kwenye kituo, huenda ni wewe unasikiliza kwa njia ya redio, huenda ni wewe hapa Nyamongo. Kama huyo mtu ni wewe, simama hapo ulipo kwenye kituo Maharia, simama hapa Nyamongo. Mungu akubariki. Mungu akubariki hapo kwenye kituo Maharia. Mungu akubariki hapo wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya redio. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na Mungu azidi kukujaza amani moyoni. Lakini pamoja na kusimama kama ambavyo nimetaja tayari, inawezekana uko kwenye kituo Maharia, wewe uko tayari kwa ajili ya ubatizo na unatamani ujitoe kikamilifu kwa Yesu ili aendelee kukutengeneza, aendelee kujaza amani moyoni mwako, na siku ya kulala kwako usingizi wa mauti, ulale usingizi mtamu, usingizi wenye amani. Kama ni nia yako, uko kwenye kituo Maharia, uwe tayari kwa ajili ya ubatizo, unajitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini hata hapa Nyamongo,
Kama ndio nia yako, nyosha mkono wako hapo kwenye kituo Maharia, nyosha mkono wako. Na huenda wasimamizi wa vituo wakataka uende mbele, lakini kwa hawa hapa Nyamongo, nyosha mkono wako. Najua wengine mko nje, nyosha mkono wako. Wale mliojitoa jana, nyosha mkono wako. Mnaojitoa leo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, kwamba unajikabidhi kwa Yesu ili uishi maisha yenye amani. Amani ungali hai, amani hata siku ya kufa. Ufe ukiwa hung'ang'ani kupingana na kifo, maana umejiandaa, maisha yako umeshayatoa, umemkabidhi Yesu na Yesu hata kukataa. Je, kuna mtu hapo nje? Najua wachungaji wako hapo nje kuwapokea walio nje. Mnaonyosha mikono yenu, nyosheni tu. Walio hapa ndani, nyosheni tu mikono yenu, nyosheni tu mikono yenu. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana kuna wakati utapata wito kama unaotoa. Kuna wakati sauti zote zitakoma, utapata anayekuambia ujitoe. Na funge itikia leo. Hata uko kwenye kituo Maharia, itikia leo, huyajui ya kesho. Neno la Mungu linasema hujui atakayezaliwa na siku moja. Unaweza ukalala leo, kesho usiamke. Na hivyo tumia nafasi uliyopewa na Mungu. Je, ni wewe? Kwani usijitoe? Na hapa Nyamongo, pale nje jitoe, mlio hapa ndani jitoe. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yesu ameona mkono wako. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki wewe ulio hapo nje. Na baada ya mahubiri, baada ya ombi langu, wale wote walionyosha mikono walioko hapa Nyamongo, mtabaki kwa muda mfupi. Na nyinyi hata huko kwenye kituo Maharia mtategemewa pia mbaki kwa muda mfupi. Tufumbe macho tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu wa ajabu, maana hata baada ya dhambi kuingia ulimwenguni bado unaonyesha pendo lako kwetu. Hata japo tunapitia kifo cha kimwili, bado Yesu una mpango wa kuja kutufufua na kutupatia tena miili mipya isiyoharibika, isiyooza, isiyopatwa na mauti, na mwisho utatupeleka kwenda kuishi nawe milele. Na hivyo naomba wabariki watu wako, mbariki mama yule kwenye kituo anayenyosha mkono, bariki baba yule anayenyosha mkono, bariki binti yule, bariki kijana yule. Lakini hata hapa Nyamongo watu wako wamenyosha mikono, umbariki kila mmoja kwa kadri ya mibaraka yako isiyo na kipimo. Mwisho Baba, uje uturuhusu sote kuingia katika ufalme wako. Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.